Habari mpenzi wa burudani, habari mpenzi wa michezo, habari mpenzi wa habari zote za ulimwenguni zinazotrendi kwa wakati huu na nyakati zilizopita. Leo nakuletea sakata linalohusiana na Diddy, P Diddy au Puff Daddy. Kesi zinazomwandama Diddy zinazidi kuwa nyingi. Mpaka sasa zimefikia kesi 12 ambao ni wa mashuhuda 12 wamefikia na kufikisha mashtaka katika mahakama sehemu mbalimbali nchini Marekani. Watu wanajiuliza kwa nini Diddy? Kwa nini Diddy kila wakati? Kwa nini Diddy anazungumziwa kila sehemu? Amefanya uovu gani P Diddy? Ukweli ni kwamba P Diddy ni msanii ambaye ni tangu mwaka 1995 amekuwa akifanya party yake ambayo iko inaitwa Freak of Diddy Party, ambayo hiyo party ilikuwa inafanyika kwa mwaka mara moja. Hata mwaka huu imeweza kufanyika, na katika hizo party yalikuwa yakifanyika matukio mbalimbali ambayo ni si ya kibinadamu, ni ya kinyanyasaji kijinsia, kwani huko kulikuwa na manasa za ajabu, anasa za kila aina. Watu walikuwa wanaweza kunywa pombe, lakini Diddy alikuwa na uwezo wa nguvu kubwa kuwashawishi watu na kuwaingilia kinyume na maumbile baadhi ya watu. Sio hivyo tu, Diddy anatambulika kama ni mtu ambaye alikuwa anaweza kufikisha pale popote unapotaka wewe. Yaani kama wewe ni msanii na unataka kutoboa kimataifa au zaidi, popote unapotaka kufika, anaweza kufanikisha kwa namna yoyote, iwe kipesa au ki-connection. Na yote kwa yote inasemekana kwamba P Diddy amekuwa akiwaunganisha watu na akiwapa misaada ambayo inahusiana na Illuminati, yani Freemason. Kwa hapa Tanzania tayari Diamond Platnumz inasemekana kwamba alishafika nyumbani kwa Diddy na kuna jambo liliendelea huko, lakini hiyo ni siri, siwezi kuthibitisha kwa sababu mimi si msemaji wa ndani ya hayo, ila tu naye yupo katika listi ya wale watu ambao walifika nyumbani kwa P Diddy. Kwa South Africa na Nigeria, inasemekana pia Davido, Burna Boy pia anasemwa sana kwamba naye inawezekana ashapitiwa na Diddy kinyume na maumbile, kwa sababu alishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba yeye alisaidiwa na P Diddy kuweza kuchukua tuzo ya Grammy. Kwa pia Wizkid pia naye ameshakuwa na ukaribu kidogo na P Diddy, japo hakuweza kutoa ushuhuda. Diamond ameweza kutoa ushuhuda kwamba alifika nyumbani kwa Diddy, lakini hawakuweza kuchukua video yoyote inayohusiana pale ndani kwa Diddy kwa sababu kuna vitu ambavyo walivifanya ambavyo hakutaka kuviweka wazi. Hatujui vitu gani, ila hiyo ni siri yake yeye. Kupitia matukio ya P Diddy, watu mbalimbali wameweza kutoa ya moyoni. Mmoja wapo alikuwa Justin Bieber. Justin Bieber aliandika ujumbe usemao, familia yangu iliniuza kwenye tasnia nilipokuwa na umri wa miaka 14. Nilipotaka kulalamika hawakuwahi kunisikiliza kwa sababu walichojali ni pesa. Nilipokuwa na Diddy niliona na kufanya mambo ambayo hakuna mtoto aliyepaswa kufanya wala kuona, Justin Bieber alisema. Ilikuwa ni ngumu kwangu kuwa kijana na kuwa katika tasnia na sijui nielekee wapi. Kila mtu alinipa kisogo, hata familia yangu wenyewe, kwa sababu walichotaka ni pesa tu. Niliona vitu ambavyo mtoto yeyote hakupaswa kuviona na nilifanya mambo ambayo mtoto yeyote hakupaswa kufanya kwa sababu sikuwa na chaguo lililopitia katika tasnia hii. Sitaki hilo litokee kwa yeyote.
Kuna mambo kwenye tasnia ambayo watu hawataki kuyazungumza sababu itafichua mambo ambayo hayafai kufichuliwa. Inasikitisha sana kwa sababu hakuna aliye tayari kuriski na kusema nimeamua kujiweka mbali na tasnia hii ili kuponya nafsi yangu. Aliongea huku akilia wakati akizungumza na kuzungumzia uzoefu wake katika tasnia. Sio huyo tu, pia rapa nchini Marekani, rapa mkongwe 50 Cent alisema, siku kwanza nilipogundua uchafu wa P Diddy ilikuwa katika redio na TV. Tukiwa katika interview na P Diddy, aliweza kuniambia anataka anitoe out tufanye shopping, na akaniuliza, je, unaonaje ofa hiyo bro? 50 Cent anasema nilishtuka sana pale pale kwa hasira, nikauliza huyo mpuuzi anaongea upumbavu gani? Nitamlamba makofi hapa hapa aisee. 50 Cent anasema kuanzia siku hiyo ananiogopa na tulikuwa maadui hadi leo. 50 Cent anasema katika kipindi chote cha urafiki wao alikuwa hakuwahi kunionyesha upuuzi huo, ila siku hiyo alishtuka na kugundua ujamaa ni bedui. Siku za karibuni 50 Cent alikuwa akicheka waliokuwa marafiki wa P Diddy wakisema kuwa yeye toka P Diddy aongee upuuzi huo kwenye TV alishajua kwamba jamaa ni nyang'au, na aliwaonya kwamba akithubutu kumshirikisha upuuzi wowote atampasua. Kwenye listi ya mastaa ambao mastaa 50 Cent na Mike Tyson wanatajwa hadi sasa kama ndo wababe pekee waliomshtukia P Diddy na kukataa upuuzi wake bila kupepesa macho. Mike Tyson naye alikutana kwenye live interview kwenye TV, P Diddy akiwa anapeleka mkono kumpapasa paja la Tyson, akamshika ule mkono akamsukuma kando, kisha akajitenga na kwenda kukaa mbali.
Kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani.
Msanii mwingine maarufu ambaye alitajwa kupata madhila kupitia P Diddy pia ni Chris Brown.
Tulikuwa kwa Diddy usiku tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo sio ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Chris Brown anasema pia P Diddy alikataa kunisaini katika
Okay. Kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Bad Boy Records. Nilipoenda kuimba na kudai kuwa sikuwa mzuri kwa sababu alitaka kitu kingine kutoka kwangu, Chris Brown alisema. Nilipoenda kwa Diddy kwenye audition nilikuwa na umri wa miaka 11 au 12. Nilikuwa na marafiki zangu tukafanya wimbo uliokuwa pamoja, tuliokuwa pamoja, lakini akaniambia sijitoshelezi. Nikaingia kwenye lifti, njia yangu ya kurudi ilikuwa kama nilichukua kama motisha ya kufanya kazi kwa bidii ili niweze kuwa bora zaidi. Mpaka leo nimeweza kuwa msanii mkubwa. Nje ya hapo pia Jay-Z aliweza kuzungumza kuwa aliweza kumshuhudia Beyonce mke wake akifanya mapenzi na P Diddy kwa muda wa dakika 20 huku akimwahidi kumlipa dola 100,000 ambayo sawa